Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, ndugu zangu, nipende kuwashukuru kwa kuweza kuhudhuria siku yetu hii kuu ya YGM. Jewawi wa baba na watoto wote wako hapa. Jina la Bwana libarikiwe. YGM oye! Vijana safi. Ndugu wachungaji, mama yetu Imelda Maboya, Bishop wetu mzuri kabisa, Mzee Danstan Maboya, na baba yetu wa kale Mchungaji Joshua. Nimefurahi sana katika siku hii ya leo, siku ya vijana. Vijana tuko zaidi ya 200, lakini waliovaa sare ni kama vijana 50 na kitu, ambao ni sawa na asilimia kama 35.7. Na kwanza wamevaa mavazi meupe, wanataka kufanana na malaika leo wapae, ila wamependeza kweli kweli. Niseme tu kwa dhati kutoka moyoni mwangu kwamba YGM ina vijana machachari. Viongozi wetu wa YGM kwa jitihada wanazozifanya kila siku kuhakikisha wanaboresha hiki chama. Ndugu yetu dada Juliana Jeremia, mtumishi wa Mungu, tunaye Mkongo hapa Paul Biondo, na Wakongo ni ndugu zetu, na ndio maana hata nyimbo zao tunaziimba sana. YGM tunapoelekea katika maadhimisho ya miaka 25 ya kanisa la CAG, nataka niwahakikishie kwamba YGM itabaki kileleni. YGM tutabaki kuwa juu. YGM tutapaa. Na asitokee mtu akawaambia kwamba YGM ni watu wababaishaji kwa sababu zake binafsi. Kwa sababu kwa ninachokiamini mimi, mti wenye matunda ndio upigwa mawe. Na sisi hayo mawe hatuyaogopi, watupige tu. Japo kuna michakato inayoendelea kuhakikisha tunazidi kukaa vizuri na foreni yetu inaendelea kusogea kweli kweli. Mtumishi wa Mungu Rogashian ambaye anatarajia kukamilisha hii michakato wiki 2 zijazo. Lakini nataka pia niwahakikishie kina Kisheo, ndugu yetu Jackson Mnubi na Gray Maboya, tena huyu ana uubini wa baba yetu. Kwa hiyo tutamkomalia kweli kweli kama tulivyokomaa kwa Daniel Msemo mpaka akachukua hatua huko aliko, na yeye tutahakikisha tunamfikisha mahala pale pazuri. Nataka tu niwaambie vijana, ili swala limekuwa changamoto sana. Watu wengi wamekuwa wakikimbia hili jukumu na kila mtu hataki kuhusika. Imefika hatua mabinti wanakata tamaa, nao ukiwauliza hawataki kuhusika. Wanasema ni vijana wa kiume. Kumbe vijana wa kiume nao walishakata tamaa, na sababu yao kubwa ni kujipanga. Na sisi tutahakikisha mnajipanga kweli kweli. Hawa mabinti muangalie vizuri ndugu zangu, maana mnashindwa kuwazingatia mpaka wanaamua kuwakimbia. Mnanyang'anywa, wanaenda nje, lakini hakuna hata mmoja anayevuta kutoka nje. Hii ni aibu kubwa mno. Tuliangalie hili swala vizuri. Na pia ijulikane kuwa hata kukataa kuoa ni roho ya kujiinua. Ubachela sugu ni roho ya kujiinua, kwa sababu unahitaji msaidizi.
Hata naye anakuwa anaongea hapo, you know, what, unahitaji hiyo sauti. Tuache kujiinua, tumtii Kristo. Mwisho kabisa, nipende kuwashukuru ndugu zangu, mmekuwa wavumilivu kweli. Ukiangalia hali ya hewa sio nzuri, sio rafiki, lakini bado mmeendelea kujitoa kwa dhati. Tuendelee kudumisha amani na upendo, tuchukuliane. Hata kama wengine watakuwa mabachela sugu, tuwachukulie tu, tuwatie moyo, tusiwaandame sana. Mungu ibariki YGM. Mungu mbariki Maboya. Mungu wabariki vijana wa kiume waoe. Na nyie wadada msiwakatae. Mnapowakataa mnawarudisha nyuma kweli kweli, wanaishiwa nguvu. Mungu ibariki Calvary. Tunawapenda.
Amen, amen, amen.